Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia la'allakum tattaquna, mufunge mwezi huu ili mupate uchamungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea zakatul fitri ambao ndio tuhratan lisaimi min al-lagwi warrafathi. Hii zakatul fitri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha kwamba iwe ni usafi, kumsafisha yule ambaye kwamba alikuwa amefunga kutokamana na yale madogo madogo ambayo kwamba amekosea. Iwe ni tu'matan lilmasakin, wale maskini ambao kwamba hawatakuwa ni wenye kujiweza. Kisha ile jina la maskini, kuna fukara na maskini, iwe ni sababu ya wao kupata chakula siku ya Eid. Ala kulli hal, katika hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha kwamba hili jambo ni jambo ambalo kwamba ni la wajibu, jambo ambalo kwamba ni la fardhu. Lengo kuu ya kufaradhisha hii zakatul fitri kwamba ni mambo mawili. Kwanza, kupatikane yani yule maskini ambaye kwamba hana uwezo aweze kupata kile ambacho kwamba kitamsaidia na kumfurahisha siku ya Eid, kama mwenye kutoa naye iwe ni sababu ya kusafika funga yake ambayo kwamba amefunga. Kwa hiyo ina maana ya kwamba hili jambo ni jambo la faradhi, na jambo lote ambalo kwamba ni la faradhi hukumu yake ni kwamba mtu akilitekeleza anapata thawabu, na akikosa kulifanya mtu anapata dhambi. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, popote pale ulipo, tambua kwamba hili jambo ni jambo la wajib na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo amelifaradhisha. Hii ibada ya zakatul fitri, ndugu zangu, ni wajib, jambo la kwanza la lazima, jambo la kwanza kwa ule mtu yoyote ambaye kwamba ataipata mwezi mtukufu wa Ramadhani na atapata kitu kidogo katika mwezi mtukufu wa Shawwal. Sio hapo tu, bali siku ile ya Eid akona chakula ya kukula yeye pamoja na wasimamizi anaowasimamia, pamoja na watoto wake au pamoja na familia yake. Chakula ambacho kwamba kinatumika sana katika mji ndiyo inatolewa zakatul fitri, na kisha kiwango chake cha kutolewa zakatul fitri kiufupi ni kilo 2.5. Muda wake wa jaiz ni pale Ramadhani inapoingia mpaka ifike siku mbili au siku moja kabla ya Ramadhani, kabla ya Eid au kabla ya Shawwal. Muda wa wajib ni pale jua linapozama, yani mwezi ukaonekana, ndio wajibu wa zakatul fitri umeanza. Muda wa makruhu, kisha makruhu hii si makruhu tanzih bali ni makruhu tahrim, ni pale imamu anapopanda juu ya mimbar. Yani ina maana kwamba imamu khatibu akishapanda juu ya mimbar, ina maana kwamba hili jambo sasa linakuwa ni karaha na ni lazima wakati huo lazima mtu atoe, pamoja na kwamba ulikuwa na uwezo wa kutoa. Tambua kwamba hili jambo ukilitekeleza vile unavyotakikana, inakuwa ni sababu ya kukubalika somo yako, inakuwa ni sababu ya kutengea ibada yako ya funga. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa Waislamu, naomba sana na nawahimiza kwamba tujitahidi kutoa zakatul fitri ili tuweze kusafisha somo zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Billahi tawfiq.